Baba mzazi wa meneja wa Rayvanny, namzungumzia Don Fumbwe, ambaye alifiwa na baba yake jioni ya tarehe 4 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, na msiba nikakutaarifu kwamba utakuwa kule Tanga na maziko pia yatafanyika leo, na mpaka hivi ninavyoongea tayari shughuli za mazishi zimeshapita, kwa maana kwamba baba yetu tayari ameshapumzishwa kwenye makao yake ya milele. Na unafahamu siku nakuja kukusogezea hii habari kuhusiana na baba mzazi wa meneja wa Rayvanny kufariki. Watu wengi sana walimuattack Rayvanny kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuweza hata kumpa pole meneja wake huyo kwa kuondokewa na kiungo muhimu sana katika familia. Unapozungumzia baba, ni msiba mzito sana kwake Don Fumbwe. Lakini pia Rayvanny aliweza kuachia siku ile ile ngoma yake ya Rara, jambo ambalo lilishtusha mashabiki na kuuliza kwamba je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na huyu meneja wake, kwa sababu kwa akili tu ya kawaida ama kwa kibinadamu si rahisi mtu kufanya hivi. Kuna ile misiba ambayo mtu utakuta hata ukitafuta undugu ama ukitafuta ina mgusaji ama inagusaji familia yake uone, lakini mtu anaacha mambo yake yote, anaahirisha na kufanya vitu vingine kwa ajili tu ya jambo la jirani ama jambo la rafiki yake. Sasa sembuse hili jambo la meneja kabisa limempata meneja wake, amefiwa na baba yake. Mbona Rayvanny ameendelea kutoa wimbo wake ule na kupromote even tu pole kwenda kwa meneja wake hakuweza kutoa, na watu wengi wakasema ngoja tusubirie kwa kuwa msiba unaendelea, lakini cha kushangaza mpaka dakika hii Rayvanny hajaweza kufanya chochote kile kwa Don Fumbwe ambaye ameondokewa na baba yake. Na hata kwenye msiba huo siku ya leo ya mazishi, tangu siku ya jana, nazungumzia usiku wa jana, Diamond Platnumz na wafanyakazi wa Wasafi, Wasafi Media pamoja na Wasafi Classic, nazungumzia WCB, waliweza kuhudhuria pale tangu siku ya jana. Timu nzima ilikuwa pale, akiwemo meneja wa Diamond ambaye ni Babu Tale, alikuwepo na Jamal April, alikuwepo na Nelson Kisanga, walikuwepo na wengi wengi, Queen Darling Mbosso na kadhalika na kadhalika, wakiwemo pia hata wafanyakazi wa Wasafi Media. Unapozungumzia Wasafi TV na WCB pia, yani ni kampuni, yani tuseme ni kampuni moja, sema tu ndo vile, yani hii huku ni lebo, ile kule ni media, lakini ni watoto wa baba mmoja. Kwa inapotokea jambo kutoka kwa WCB na Wasafi Media, inakuwa ni jambo la wote, na ndio maana hata katika hili pia ni manager wa Rayvanny, lakini hata Wasafi Media wameweza kuenda kumfariji, na nimeona namna ambavyo Don Fumbwe alivyopata shida sana, yani kuona marafiki zako wa karibu, wafanyakazi wenzako wanakuja kukutazama ama kukujulia hali ama kukupa pole, kidogo ametoa machozi pale. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana hapa ni kwamba hata wameweza kwenda usiku ule, yes, na bila shaka walilala, sina uhakika kama walilala msibani, yes, na kama ndivyo basi ni jambo la kheri. Lakini asubuhi tena tumewaona wakienda pale majira kama ya saa asubuhi asubuhi hivi kabla ya swala ya kumwombea marehemu na kwenda makabrini, walienda pale timu nzima. Of course nimesahau kumtaja hata Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte pia walikuwepo mahali pale. Nimeona hata Dida na wafanyakazi wengine wa Wasafi walikuwepo pale, asilimia kubwa ya watu wa Usafini. Lakini kasoro ambaye hakuwepo ni huyo Rayvanny, kuna Lavalava pamoja na Zuchu, akiwemo pia na Alia. Watu hawa wanne hawakuweza kuonekana hapo, lakini kidole kimeweza kunyoshewa kwake Rayvanny. Pengine hao wengine wameona kama haiwagusi ama haiwahusu sana kama kwa Rayvanny. Na hata alivyokusogezea ile story siku ya jana, nikakwambia kwamba watu wengi sana wamesema ama wamehoji kwamba huenda Rayvanny hayupo tena umo WCB, yani hayuko tena, na ndio maana hata hakuona ule uzito wa kufanya chochote kile katika msiba wa ndugu yake huyu ama wa meneja wake. Lakini hata kama hayupo, kama mtu haujatoka, haukutoka kishari, umetoka tu kwa neema, I mean kwa Furaka zako ama I mean, tuseme nazungumzia kwa mfano hata kama Rayvanny hayupo tena WCB, yupo huko Next Level, na kama hakutoka na kishari kwa maana kwamba hawakugombana wala nini, ni jambo la kibinadamu. Unajua leo kesho, kesho kwa I mean, leo kwako kesho kwa mwingine, kwa angeweza tu kwenda. Bila shaka huenda labda ametingwa na kazi, hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho kimempata, na vile vile labda amesafiri, labda hayupo Bongo hivi tunavyoongea, na ndio maana ameshindwa hata kuhudhuria sehemu hiyo, kwa sababu Diamond Platnumz yuko pale, Mbosso na wengine wengi, na kuwaje yeye ashindwe kufika mahali pale? Sasa watu wengi pia wameweza kucomment, lakini kwenye msiba nimeona namna ambavyo Diamond Platnumz amewacha hata ustaa wake huko, japokuwa jambo tu ile la kutembea na bodyguard ndio kuna wengine wamelidisi pia. Sasa jamani, asingeenda na hakika kabisa 100 for sure watu wangemzungumzia tena. Yani asingeenda kwenye msiba, ameenda lakini watu tena wanamzungumzia, oh, mabodyguard hadi kwenye msiba wa nini jamani? Kwani kwenye sehemu kama hizo hakuwezi au hakuwezekani kutokea uhalifu wote? Mara hapo sio kwamba anatembea na mabodyguard kwa sababu gani? Yani tuseme no matter awe kwenye msiba, no matter awe kwenye nini, anajilinda jamani, anajiwekea ulinzi kwa sababu yeye ni mtu mkubwa. Popote pale ni lazima awe na mabodyguard, hatuwezi kujua wangapi wanampangia mabaya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo ameweza kuonekana hapo na mabodyguard wake, lakini pia hata ameweza kujishusha zaidi. Unapojua, unajua bana, ukiwa sehemu kama hizi basi unatakiwa uendane na mazingira ya pale, sio kwamba ni star basi ya mimi sitaki kukaa kwenye mkeka jamani, nitachafuka, naombeni kiti. Lakini Diamond amefika pale, ameweza kukaa kwenye mkeka, as well as Mama Dangote amekaa pale kwenye msiba kuanzia usiku wa jana. Lakini pia hata makabrini nimemwona namna ambavyo Diamond Platnumz akifukia, yes, akiweka mchanga mule ama udongo, pamoja na Mbosso na wengine wengi ambao wameenda wamejishusha kweli kweli na kuwa sehemu ya familia ama kuwa sehemu ya waombolezaji ambao wameweza kufika mahali pale kumfariji Don Fumbwe na familia nzima ya Don Fumbwe kwa ujumla. Sasa ukija kwenye upande wa comment bana, watu wengi sana wamemuuliza kwamba yeye yuko wapi, yani huyo Rayvanny yuko wapi, mbona hakuweza kufika katika eneo hilo ila hali yeye ndo mtu ambaye angepaswa kuguswa zaidi. Huyu hapa anasema mtuonyeshe vizuri kwao na mhasibu wa Diamond pia meneja Rayvanny Don Fumbwe, tuone je jina lake na madhali ya kwao na mandhari ya kwao vinaendana, maana kwa Lulu Diva watu walipiga domo akati mtu alikuwa anauguza mama yake. Yaani anamaanisha kwamba wanataka wapaone vizuri pia nyumbani kwa Don Fumbwe. Unafahamu namna ambavyo msiba wa mama wa Lulu Diva watu walivyodisi, oh, star mkubwa, Piskali, Slay Queen, mbona kwenu hujengi na mambo mengine kama hayo. Japo kuna wengi ambao walimtetea na kusema kwamba jamani anauguza, afu isitoshe kule sio kwamba ni mji wa mamake ule. Yeye mamake muda mrefu sana alikuwa naye kule Dar es Salaam, mama alikuwa naye kule, yes, anapoishi yeye, na ndio maana hakuweza kufanya kitu hapo. Sasa wengine walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona huku nyumbani kwa meneja wa Rayvanny, lakini pia ni mhasibu. Unafahamu Don Fumbwe ni mhasibu pia wake Diamond Platnumz, na ndio maana hata sehemu mbalimbali Diamond akienda kwa ajili ya kutoa misaada ama kufanya charity, mtu ambaye huwa anatoa pesa ni yeye Don Fumbwe. Kwa ni kama mhasibu pia wa Diamond, lakini pia ni meneja wake Rayvanny, kwa ana vyeo viwili kwa wakati mmoja pale Usafini. Sasa wengine mwingine akaja hapa akacomment akasema, sasa hizo Rolls Royce za nini huku? Mnapanda V8. Jamani, utafikiri ameona hizo rara jamani. Anyway, huyu anasema nyie pale Diamond alipokaa bado kidogo. Jamani, anyway. Mwingine alicomment huku, wengi sana walikuja na comment huku kumuulizia Rayvanny na kadhalika. Lakini jambo lingine ambalo pia nimeona limeinspire wengi sana ni pale ambapo Diamond Platnumz waliacha magari, yani timu nzima, unafahamu kutoka nyumbani mpaka kwenda makabrini, sehemu nyingine huwa kutokana na miundombinu ya pale ama mazingira ya pale, sehemu nyingine kuna kuwaga na umbali, kwa kuna wengine wanatembea, wengine wanapanda magari na kadhalika. Lakini tumeona mara nyingi sana kwa Waislamu huwa wanatembea kwa mguu mpaka makabrini kwenda kuzika. Na Diamond Platnumz ukiachana na jina lake na mambo mengine Kama hayo, ameweza kuacha magari huko na ameweza kutembea kutoka eneo kulipokuwa na msiba pale Gatundu hadi makaburi ya Msambweni. Wengine wamesema da, sidhani kama kuna wengine angeenda makaburini. Wengine wanasema wengine wangeenda na magari, lakini yeye na meneja wake hapo Babu Tale na muona Mbosso na wengine wengi akiwa na mabodyguard wake na wengine wafanyakazi wenzake na wasanii wenzake pia wameweza kutembea kwa miguu kutoka hapo nyumbani kwa marehemu Gatundu hadi katika makaburi ya Msambweni kwa ajili ya kumpumzisha. Wengine hapa nimeona wakimpongeza Mama Dangote pia Mama Diamond Platnumz naye kuacha mambo yake na kwenda kwenye msiba. Nimekwambia hawa ni kama familia. Mtu yeyote anayefanya kazi Wasafi, WCB ama Wasafi Media, Mama Dangote anamchukulia kama ni mtoto wake. Kwa lolote lile ambalo atakalokutana nalo, basi ni lazima Mama Dangote aweze kuplay part kubwa sana. Yani ni kama familia, kwa ni kama limegusa familia yangu, kwa lazima nifanye. Ndio maana Mama Dangote katika misiba kama hii huwa yupo na mambo mengine kama hayo. Hebu drop comment yako hapo niambie ni kwa nini Rayvanny hakuweza kukusanyika hapo na wenzake ama hakuweza kuhudhuria ama kutokea katika eneo la tukio ikiwa yeye yule aliyefiwa na baba mzazi ni meneja wake kabisa. Je, hayupo ama yupo? Na je, unawaza nini kwa haraka haraka? Hii unapoona Rayvanny hayupo katika eneo hilo, unafikiria nini katika akili yako? Unapata jibu gani? Maana kila mmoja ana mtazamo wake, na ndio maana nimesema hatuwezi kujua. Huenda sababu zilizomfanya asiweze kuhudhuria hapo ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Pengine hayupo Bongo, pengine ni kazi. Mbona Zuchu, Alia, somebody nani, Lavalava, watu wengine hawawajaji? Je, ni kwa nini Rayvanny? Ni kwa sababu tu yule ni meneja wake, ndio maana watu wanajaji. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.